Welcome back to my YouTube channel. I'm your boy Philip Mungai manze, and I'm back with another banger, banger, banger video. And if you're new to the channel, please don't forget to smash that subscription button and be part of the subscription gang. Na ukipenda video, don't forget bado to like, to motivate me manze. Yeah. Then hivyo hivyo manze. If you have read the title, unaweza jua nataka kukuambia nini manze. Leo nataka kukuambia venye nini ilifika hadi ikafika nifike hadi hapa Qatar manze. We, nimepitia kibao manze. Hata sio mimi nilikuwa ni kama hapa. It was my brother ule mkubwa, but he wasted his chance. Lakini ilikuwa njia rahisi manze. Kabla hata nikuja huku nilimalizanga chuo 2016, that is the year that nilimaliza form 4. Then after kumaliza form 4, sasa hiyo ni 2016, nikapiganga mwaka nje. Kupiga mwaka nje, lakini nilikuwa na ile hope, nilikuwa natakanga kuja tu majuu manze. Nilikuwa nasikia tu nataka kuja Qatar. Sasa after kufika 2016, sasa nimemaliza shule sana 2017 sasa nikaanza ile process ya kuhustle nini, kwenda mjei nini. Bro akapangwa pesa na madhe, akaambiwa ni aje wewe, si uchukue passport ukuje huku. Sasa madhe sasa alikuwa Saudi. Akamwambia si uchukue passport utafutie kazi hata kama ni Qatar. Bro sasa alikuwa amewanga. Alikuwa amewanga kwa mrembo nini nini. Sasa huko hivyo alikuwa na ile pressure ya pesa, unaona? So bro kupewa pesa yake akaichangamkia na familia yake. Si hiyo sitai consider cause bahati ya mtu ni ya mtu. Sasa mimi nikaulizangu, oi, Doches, unataka kuenda majuu? Nikamwambia mama yangu, sasa hiyo kwanza nilikuwa nimepiganga maisha mtaani, so usinge waste hiyo chance. Nikasemanga, naweza taka. Akaniambia sawa. Ndio ngiri 10, enda utafute passport. Nikaanza kutafuta passport. Sasa hiyo ni 2017, nikaanza kutafuta passport. Ndio cheze cyber, ku register online na eCitizen. Unaona? Nika register na eCitizen, kutoka eCitizen nikaendanga Nyayo House, sababu hizo makaratasi ukiprintiwa kwa cyber unapelekangwa Nyayo House. Nikatoka Nyayo House. Bahati mbaya kwa birth certificate yangu ilikuwa ngazi, nakumbuka ile model ya zamani tulikuwa tunakunjanga birth certificate hivi unaifoil. Kumbe ilikuwa na crack hivi imepitia kwa jina yangu, so nikaamua nikaa na forge birth certificate. Wakaniambia ni aje, oh, lazima hii birth certificate uibadilishe. Nikatumangwa place fulani. Na hiyo watu haijuangi, inaitangwa Haspraza. Haspraza. Nikaendanga hadi huko. Haspraza ni kuzuri ni mara ya kwanza kufika hapo ni kuzuri. Kwanza iko nyuma ya Nyayo House kuna garden hiyo, sijui inaitangwa hiyo garden, kuna kamto hapo. Nikapitanga hiyo barabara, unavuka highway unaingia kwa kamsitu kingine pande hii opposite kuna chazangu golf. Nikaendanga kwenda hapo siku ya kwanza sasa nikapatananga na tu security hapo, security tu ma security sasa. Wakaniambia nini unataka nini? Nikamwambianga nataka ku renew my birth certificate. Wakaniambia kumbe walikuwa maconman siku wale. Wakaniambianga, oh brother wewe, kama unataka ku renew birth certificate manze ni ngiri 1,500, na kama unataka mpya ni ngiri ngapi? Ni ngiri 2. Hey, nikashtuka. Na nilikuwa nimeambiwa ni kitu 50 150. Nikamwambia ni aje? Wacha ni kulikuwa na masaa ya jioni, kwa hivyo Haspraza ilikuwa imefungwa. Hiyo inajiita Haspraza, kulikuwa kumefungwa. Sasa hiyo ni saa 11. Nikaamua nikamwambia ni aje wewe, hesabu kumefungwa sawa, kesho nikiwapata hapa nitawapea hiyo mapesa, mwingie tu mniletee tu hapa. Akaniambia kwanza ni hapo pa instant ikuje. Nikamwambia sawa, acha niende nyumbani nifikirie, alafu nitakuja by kesho. Siku nyingine nikaenda nikafikiria nini, nikajiambia tu na akili yangu, si kesho uende, hata wakiwa hapo wapite tu uingie wewe ujione, wakikuitisha hizo pesa huko ndani kubali na uwapewe, sababu hujakoniwa ni huko ndani. Haya, siku nyingine ikafika, nikachukua hiyo sasa, nikaingia huko ndani, sasa nimeenda nyumbani sasa, ni siku nyingine nikaendanga nikawapita kimacho ngumu, nikaenda hadi huko ndani. Kenya nilishtuka kuona hapo palikuwa Haspraza, ukiingia pameandikwa new, kama unataka new if you want to birth certificate ni 150, ni 50. If you want to renew your birth certificate ni 150. Nilijichekelea, lakini sikuwa na consider hiyo. Nikaenda pale haraka haraka kujaza nini, nikaambiwa lazima nini, ujaze hii form ndio urenew birth certificate. Nikaambiwa nirudi by siku nyingine. Kurudi by siku nyingine watu walikuwa wengi, line ni kibao, line ni refu hivi. Haya. Nikaongoja, nikaongoja, siku hii ikaisha hivyo. Siku nyingine kukuja nikapatana na mzee mwingine. Mzee akaniulizanga, nilikuona hapa jana, kwani hujamaliziwa? Nikamwambia sijamaliziwa. Akaniambia, si unichote za macho uone kazi yako venye itaenda, by leo utaenda nyumbani kaa una hiyo birth certificate.
Haya, nikamjenga tu, nikingaa macho hivyo nikampea 500. Najua corruption mtaani haijaisha. Nikampea 500. Ah, kumpea 500. Hiyo birth certificate na time aliniambia kaa pale chini, nilipandishwa huko juu nini nini. Baada ya kitu dakika 30 birth certificate yangu nikaitiwa pale, nikapewa ikuwa new. Hapo hapo hata sikulegeza, nilirudi Nyayo House. Nikapeana. Nikaambiwa unafaa uongoje mwezi mmoja passport yako itakuwa ready. Si nikarudi mtaani, nikaendelea na mahaso nini nini. Baada ya mwezi mmoja kweli birth certificate ilikuwa iko sawa. Sasa siku ya kwanza nilikuwa na dread refu kuliko hizi niko nazo. Passport yangu kuangaliwa iko na dread nini, hata sasa bado inakuwa na dread. Haya. Simadhi nikamwambia wewe, sasa hiyo ni 2017. Hapo sasa imeenda sasa hizi tuko mwezi, sasa hiyo tuko mwezi wa 6 hapo. Akaniambia kazi nitakutafutia, nitakutafutia kazi, nitakutafutia kazi. Nikagonga saa hiyo miezi 6, nikafika Disemba bado naongojea kazi. Sasa hiyo nilikuwa nimeapply huku mwenye niko sasa hivi. Nilikuwa nimeapply, ndio huyo ndio chezi, nikaongojea bana, nikaongojea. Ah, nikagonga mwaka sasa ni mwezi wa 8, mwezi wa 6, mwezi wa 8, ni 2018 mwezi wa 6. Nikakufa roho. Na get, nikakufa roho. Kumbe kulikuwanga na incident fulani hapo, madhe alikuwa anataka kununua nini? Nilikwambia sitakuficha, hii ni maisha yangu nakuelezea. Hii ni maisha yangu. Uenjoy ukose kuenjoy lazima nikwambie ni aje. Sasa ikafikanga place fulani, anti yangu manze, sijui kani ile kutaka mingi sijui, manze alikuwa anataka kununua club. Unaona? Akitaka kununua club ikakuanga ni ile design, sasa nitakwambia aje. Ikakuwa ni ile design sijui alikuwa anataka nini, sijui nini alikuwa anatakanga. Sasa ikabidingi, okay mate. Ikabidingi madhe akaanza kunitumia pesa, enda ununue nini club huko, enda ufanya nini. Kumbe anti yangu tukaendana naye siku moja akachukua passport yangu. Kuchukua passport yangu akaifichanga manze. Kuificha nikabishananga naye, oe nipe passport, anti akadinda. Na sasa hiyo unasikia kazi imetokea, una get? Haya. Anti yangu akaniambia, sasa hiyo sasa pesa ya madhe sasa hiyo ile ya club amekula yote, una get? Alafu passport anipei, na sasa hiyo kazi imetokea. Ah, nikashindwa sasa utafanyia ni anti yako huwezi muignore. Nikaanza kumbishana, tukaanza kuzuru. Hiyo story nitakupea sasa, nakwambia venye saa ile process nilienda nilipitia kabla nifike hadi hapa. Hiyo story bado nitakupea anti. Ni tunaendelea tu pole pole na my episodes za maisha, una get? Na ka unapenda tu endelea ndio uone hiyo story na anti kwanza ni very interesting, very interesting na napenda uione manze. Ni tamu na najua uta regret kuiwatch. Na kama huja subscribe manze, click that button. I click tu, it's just free, click it. Haya. Nika anti aka nini tukabishananga, nikamdunganga tu za macho ngiri mbili, akanipeanga passport. Incident ya anti ilikuwanga refu lakini hiyo bado nitakupea. Sasa kunipeanga sasa ikafikanga wakati nimetumiwa kila kitu, niko na inaitwaje, inaitwa visa, niko na kila kitu, kazi nime hadi sign contract, nimetuma na email, nimeiscan, nimemaliza kila kitu, una get. Sasa kumalizanga hiyo, sasa ikafikanga ni wakati wa kwenda. Manze hiyo saa ndio ilikuwanga shida, saa ya kukuja huku ilikuwanga noma manze, sababu hadi sitaruka kwa story, sababu hadi nililalanga hadi hapo. Tuongee ukweli, nililala tu hapo tu ile design hata siwezi sema ni aje kuliendana, una get. Lakini sasa ikafikanga ni ile wakati ya sasa nitakwambiaje, ilifikanga ni ile wakati sasa ni ya kwenda sasa ya kupanda ndege. Kuangalia bili yao ilikuwanga sasa hiyo lazima ulipe hiyo kitu online. Kwenda online unajaribu kulipa haingiani, unaona? Ikabidi sana nijipeleke hadi hapo. Sasa hiyo niko na almost ngiri 30, unaget? Niko na hizo ngiri 30, nilikuwa tu nimekaa hivyo. Nikaendanga airport. Kufika airport kumbe sasa nilikuwa nimeangalianga pesa. Pesa ilikuwa kwa online ilikuwa imeandikangwa na euro bond. Inaitangwa aje euro. Zilikuwa zimeandikwa na euro pound, euro pound. Na mimi sasa nilikuwa nadhani ni in dollars. Sasa niko na pesa hapo, niko na confidence naenda. Kwenda kulipa pesa naambiwa oi, pesa ni kidogo. Unajua euro na dollar, euro iko juu. Sasa kwenda kulipa pesa manze ni ndogo. Nikapigia mkoro nikamwambia ni aje oi, pesa yangu ni ndogo. Akaniambia wewe tulia, nitakutumia by kesho. Singerudi mtaani sababu ilikuwanga mbali. Sasa hiyo nilikuwanga nakaa huko Nyandarua. So ilikuwanga pia ni mbali na ni usiku. Ikabidingi ukaa msee ameienda, wasee wenye wameienda airport hapo tu kwa ma airport unaweza ona hapo kuna kuwa na mataxi, kuna kamtu fulani kanakuanga hapo watu au mataxi hao watu wanapikanga chai wanahanging majacket, una get. Sasa hapo chini nikaenda nikakaa usiku, sasa ni usiku. Nikakaa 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 sasa hiyo huwezi lala, unajua sasa ni ile uko na hamaki ya kupanda ndege nini nini.
Nikaendanga sasa nikakaa hapo nikalala. Asubuhi ikafika nimeparara nanuka tu majasho nini, lakini haina otherwise. Nilikuwa tunataka maisha bado ibadilike. Madhe asubuhi akanitumia pesa ya kukula na akaongezea ile pesa. Nikaenda hadi kule madamu alikuwa ananilipianga, alikuwa hapo kwa nini, nilikuwa nimewekanga bag zangu hapo. Sasa mimi nilikuwa na kaleda fulani hata sijaika tu hapa tu nakakumbuka nikikaona. Hiyo picha nitakuonyesha siku moja. Hiyo nilikuwa na hiyo jali siku ile nilikuwa airport. Bado sio ni usiku. Sasa ikafika wakati ni asubuhi, flight yangu sasa, hebu imagine nimelala airport. Alafu hii siku ingine kumekuwa ni ile design, ni mchana, jua imewaka, hauna place ya kwenda, uko airport, alafu flight yako inawekwa saa 6 za usiku. Kwa hivyo utakuwa umekaa hapo for almost 36 hours, bado unaongojea flight ya kwenda. Mimi nikakaa, nikaingia town, nikazurura. Sasa inaongoja tu ile time iende iende ikipoteanga. Kufika town hivi nikapatanga ni ile design. Sasa nitakwambiaje? Town nini, nikaanza kununua mapiroko, nikakula, nikarudi tena pale kwa airport. Manze nikaongoja ndege, nikaongoja ndege hadi saa 6 ikafika. Bado nasumbua huko kwa security, nikauliza kwani ndege ni saa ngapi? Akaniambia angalia board, fuata board manze. Na nitakwambia venye nimesweat hiyo kiatu imeparara. Lakini at the end of it nilifika hapa. Nitakuelezea hiyo ingine kwa sababu it's a big story after kufika huku, what happened, nilikuwa kwa airport na sasa whatever I'm doing, I will tell you in another episode. Asante sana manze kwa kunisikiza. Tuonane, peace. Subscribe manze.